Kukutana na mtu ambaye anakwambia kabisa amekuja kumaliza utata ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii yote kuhusiana na swala la Mama Dangote na Mzee Abduli. Niko na mshikaji hapa, nitapiga naye story kuhusiana na mambo haya. Design, labda kuna vitu ambavyo atakuwa anavifahamu. Bro, inakuwaje?
Mia ni aje kama kalambwanda mwanangu.
Kwa kama kawaida. Fresh, watu wataka kufahamu.
Kwa jina naitwa Mula Junior, the big name from LD Town. Napatikana ndani ya VIP. Hapa ndo maeneo yangu ya kujidai yani.
Nimesikia jina la utani hapa nakuita Nyange. Hii kwa nini wanakuita jina hili?
Sana sana mi AKA ziko kibao yani. Mara the beauty, mara the pose, unajua ile AKA mnyama kinywele, yani majina kibao yani ambayo yana make line kwangu kwa umaarufu wangu niliokuwa nao na kazi zangu ambazo nazifanya. Yeah.
Nimekuja kwako, nimeelekezwa design kama nenda kwa mtu fulani, labda yani nenda kwa mtu fulani alikuwa na ushikaji fulani na huyu mtu ambaye anasemekana ndio Baba Diamond bwana, anaitwa Nyange. Bwana, huyu mtu mtupe update kidogo hapa.
Huyu mtu kama mkari wangu, si unajua kama si watoto wa kitaa, wazee kama wale tunajua kuishi nao vizuri na si unajua kama wamezalaulika fulani, lakini kwa mtu si hatuwezi kuwadharau, tunasapotiana kimtamtaa kwa jinsi vile tunavyoishi. Hivyo yani.
Sakata zima ambalo lilikuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii ndani ya wiki hii nzima kuhusiana na Mzee Abduli na mwanae, nadhani ni issue ambayo utakuwa unaipata vizuri.
Issue naipata vizuri kwamba kikubwa mimi nachoona Maza anajaribu kumtetea, nahisi kama anamtetea mshikaji, lakini mimi naona kama anataka kumshushia brand yake hivi. Umeona bwana, kwa kikubwa kwa sababu lile jina ambalo analitumia la Nasibu Abduli, si ndio? Naamini hata kwenye mikataba, kwenye biashara, kwenye mambo mengi nahisi kwamba amelitumia hilo jina. Alafu mwisho wa siku unapokuja mtu mwingine kuja kusema huyu sio mzazi wake, mzazi wake kuna mzee anaonyesha picha kwenye mitandao, tunaona mtu ashakufa miaka iliyopita. Ushanisoma. Nahisi kama anamharibia brand kwa sababu mzee akisema bwana jina langu silitumia akalichukua. Kwa hiyo kuna mikataba mingi nahisi mshikaji ashafanya na mingine inaendelea, kwa hiyo nahisi kama unaweza kumharibia kitu.
Wewe unahisi ni kwa nini bi mkubwa anaamua kufanya hivi?
Hayo nahisi ni maslahi yake yeye au sio kwenye maisha kwamba mtoto anaona kwa sababu mtoto ana mali. Sasa hizi msanii mkubwa, ana bang, ana hang, dunia mzima inamjua, iko kiganjani. Ushanisoma. Afu kwa yeye matamko yake anasema kwamba yule faza hajawahi kumsaidia chochote yule mtoto. Ushanisoma. Kwa hiyo ile inampelekea kwamba yeye kama hajamsaidia kitu chochote mtoto wa kwangu. Kwa hiyo mama anachukulia mtoto wa kwake peke yake. Ushanielewa?
Yaani kama bi mkubwa anasema kwamba jamaa alikataa mimba, yani Mzee Abdul alikataa mimba zamani. Wewe hii unaweza ukaizungumziaje? Kutokana na mzee akihojiwa anasema kwamba ameilea, lakini mama anasema hivi. Wewe unahisi kuna mambo gani ambayo yapo katikati ambayo watu wengine hawayafahamu?
Kwa kikubwa ambacho mimi nakiona, bi mkubwa apunguze tu tamaa. Ushanielewa? Kama yani aweke kila kitu wazi. Na hili swala kubwa kwa sababu kwenye mitandao naona wengi wengi wanaulizia, wanasema kama vipi bwana Alikiba anaweza kufumua hii kitu kwa sababu yeye anawajua before, yani kipindi hicho unanianda inagongwa au sio bwana? Watu wanauza siso. Yeye naamini akiingia mtandaoni au mkijaribu kumtafuta yule jamaa anaweza kufunguka vingi kuhusu.
Kwa Alikiba kuna vitu ambavyo atakuwa anavifahamu.
Mimi nahisi kuna vitu atakuwa anavifahamu na watu wakijaribu kumtafuta akiweka mtandaoni nahisi kuna vitu vingi anaweza kuviongelea. Kwa mimi ninavyoona, lakini kwa mtazamo wangu.
Dalili atakuwa alimwambia kipindi hicho. Maana ni inasemekana kwamba Alikiba kipindi hicho ilikuwa ndio makazi yake pale.
Pale ilikuwa makazi yake kwa jinsi na mimi nasikia hivyo hivyo kama unavyosikia wewe au sio bwana? Lakini kitu kikubwa ambacho napenda kuongelea mimi hapa binafsi yangu kwamba hili jambo litazame kwa jicho la tatu. Maana binadamu tuna macho mawili lakini inabidi tuangalie kwa jicho la tatu. Ushanielewa? Ili mtoto kwa sababu Mondi ni msanii mkubwa sasa hizi ashafika sehemu nzuri, au sio bwana? Inavyoonekana kuna skendo za kujaribu kumshusha, au sio bwana? Mimi kwangu naona sio poa. Kwa hiyo wazazi kama wazazi wakae ili swala, wakae wazazi pande hii pande hii, wajue walimalize ili swala. Yaani utata umalize yani.
Bro, wewe una mtoto?
Mimi mtoto ninaye. Yeah.
Ningependa kufahamu labda kwa upande wako wewe na mama yake ambaye umezaa naye huyo mtoto, labda kuna ndoa yoyote ambayo imefanyika ama imekuwaje? Au kuna mipango gani?
Mimi haijafanyika, mimi mtoto nimezaa naye, lakini bahati nzuri naweza nikasema yule mama akaolewa na mwanaume mwingine, lakini mimi na bank kwenye kichari changu na maisha yanaenda.
Huoni kama picha nataka kuelekea mule mule sasa ilivyokuwa kwa mama Dangote na nani na Mzee Abdul?
Kwa watoto wa kiume hao ni maisha yetu ya kawaida, lakini ninachojali mimi na care kwa yule mtoto. Ushanisoma? Nahudumia kwa yule mtoto ambacho kitu anakitaka, au sio bwana? Kwa hiyo kama itakuja kutokea mtoto agombaniwe. Wewe ukisema bwana mtoto sio wako, ambia fresh. Yaani mtoto agombaniwe yani.
Ukiangalia picha ya mwanao na picha yako unajiona kabisa wewe ama ni wewe.
Hapana, mimi yangu haipo kama hiyo. Mimi yangu imeenda fresh.
Copyright kusema mwanao.
Copyright ukiona huwezi kubisha, unajua kabisa hii charia Mula Junior. Hivi.
Hapo siku mama ikitokea labda Ameleta zile songobanga kama ambavyo tunazisikia sasa hivi kwa Mama Nasib na Mzee Abduli. Wewe kwa upande wako utajisikiaje?
Kwangu mimi nitajisikia vibaya, lakini kitu kikubwa ninachoangalia kwamba mimi kwangu mimi haitotokea kitu kama hicho.
Kwa nini haitatokea?
Kwa sababu mtoto yuko kwa bibi yake.
Haujui kama kwamba mara nyingi kwamba mtoto huwa anayefahamu baba yake kwamba ni mama ndo anamfahamu.
Kikubwa kwamba mama ndo anafahamu mtoto huyu wa nani, huyu ilikuwaje, kama alivyoongea mama Dangote kwamba mtoto ni wa mtu mwingine, lakini mtu ambaye anamuonyesha sisi tunaona kafa. Ushanielewa kwamba yule mzee ilibidi tu kama mzima tumfuate atoe ushahidi bana. Bana, hii ni kweli, hii mtoto alikuwa wako au sio bwana? Lakini kama wanaongea wao bado watu mpaka saizi wanakuwa hawana uhakika kwamba huyu Nasibu ni baba yake mzee Abduli, Nasibu baba yake ndo yule marehemu ambayo kafa. Mpaka saizi watu hawana uhakika.
Lakini imesikika baadhi ya ndugu ambao wa huo Nyange wenyewe kama wamempokea kwa mikono miwili hivi Diamond Platnumz. Hii unaizungumziaje mzee wangu?
Hiyo kitu ambacho nazungumzia mimi, wanajaribu kuua so tu. Ushanielewa? Kuweka sawa, kwa sababu mimi kitu kama mtu mwenye akili timamu, mama anajaribu kama nilivyoongea mwanzo, anajaribu kumtetea mwanawe. Ndio maana mpaka saizi mnyama hajaongea chochote. Umeelewa? Mnyama hajaongea chochote mpaka saizi kwamba hii iko hivi, iko hivi. Wanaoongea ukiangalia wanaongea ni familia tu na ndugu ndugu wengine. Yeye mwenyewe bado hajaongea chochote. Kwa hiyo maza anachoona kwamba akisema bwana mzee wake yule, na kwa sababu nyimbo nyimbo za mara saidiwi mara nini, si unajua zile, anaona kama itamshusha brand mwanawe. Kwa hiyo bora aseme tu bwana huyu mtoto sio wa mzee Abduli, huyu mtoto wa mtu mwingine, ili mwanawe asije kishuka kiblandi. Kwa jinsi mimi ninavyoona, anajaribu kumtetea mwanawe kihivyo, yani kama mzazi kama mzazi.
Kwa upande wako wewe itakuwa imekufundisha kitu gani? Kwa sababu unajua kwamba wewe ni mzazi una mtoto pia. Itakuwa imekufundisha kitu gani mradi kuhakikisha yasije yakatokea kwa upande wako na mwanao ambaye uko naye?
Kwangu mimi hakijanifurahisha hiki kitu ambacho kimetokea.
Yaani kimekufundisha kitu gani?
Kilichonifundisha kitu kikubwa kwamba tukiwa na watoto bwana, tubeng nao, au sio bwana, tuwe nao pamoja. Umeelewa?
Kwa unahisi mzee Abduli
Kwa sababu hii skendo ya mzee Abduli sio jana sio juzi, yani, au sio bwana? Lakini kwamba kitu kikubwa kama wanaume wengi ambao tupo na vijana wengi, nachoona bana, ukiwa na mimba sehemu fulani, basi tujaribu kukea. Umeelewa? Kuweka mambo sawa ili baadaye asije kutokea kama haya ambayo yanatokea na skendo, mtoto ashakuwa star saa hizi, mipene ya kutosha, ndio mtu anataka kujikosha bwana, mimi mwanangu, si unajua zile hivyo. Lakini kwamba vile vile maumivu yanakuja moyoni kwa sababu mzee ni kweli wengi wanasema kwamba mtoto ashamlea na mama mtu anasema mtoto hajamlea. Kwa hiyo kuna kitu kinaumiza ni moyoni. Ushanisoma, hata ungekuwa wewe kuna kitu kinaumiza moyoni. Ili maumivu yasipatikane, basi mimi naona bora ukisikia tu bana, mimi ushaweka ujauzito sehemu fulani, tusilukeluke vijana.
bro, haujawahi kukataa mimba?
Mimi sijawahi kukataa.
Acha zako.
Sijawahi kukataa mimba ambayo nimepewa mimi naipokea, na hata nikipewa nyingine nitaipokea kwa mikono miwili, kwa sababu Mungu katuleta tuje kuijaza hii dunia. Sawa. Kwa hiyo mimi ninavyoletewa mimba najiona kabisa mimi kweli mimi mwanaume bwana alijali yani.
Unahisi kwa nini vijana wengi wanakataa mimba?
Majukumu, wanakimbia majukumu. Unaona bwana akishaambiwa bwana wewe una mimba sehemu fulani, anakimbia majukumu, anaona kama kila kitu atamaliziwa yeye, kila kumbe hamna, maisha ni yale yale. Uwe na mtoto usiwe na mtoto, maisha ni yale yale. Kama usivyokuwa na mtoto, kama ulivyo na mtoto, majukumu hayakwepeki. Inabidi ifike mwisho wa siku ukubali na matokeo. Kama mwanaume bwana, mimi na mtoto haikwepeki hiyo. Lakini vijana wengi wanakimbia sana majukumu. Na mimi nawaasa bwana, tusikimbie majukumu vijana.
Bwana, kupitia mambo yote ambayo yameendelea sasa huko mitandaoni, una jambo gani ambalo unaweza ukashare na Watanzania ama na watazamaji ambao wanakufuatilia sasa hivi kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea sana huko kwa kina Diamond na baba yake, mama yake, familia kama hivyo? Unaweza kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia?
Mimi kitu ambacho nazungumzia kwa zile familia, kama nilivyoongea mara mwanzo kwamba wakae wakutane, waweke sawa. Haya ni maisha tu. Duniani hapa sio makazi, tunapita tu. Kuna makazi ya milele huko. Kwa hiyo kuna vitu inabidi vikae tu sawa huku huku duniani kabla hatujafikia huko. Kwa hiyo familia ya mzee ya Diamond ya mama na baba yake ambaye huyo mzee Nasibu wakae, huyo mzee Abduli wakae, wayamalize ya mambo kiutu uzima yaishe. Maana mtandaoni bwana kumechafuka. Au sio bwana? Afu mtu mkubwa kama yule na familia kubwa kama zile pale saizi washajijengea jina lao, brand yao iko juu, au sio bwana? Yanavyotokea skendo skendo, zipo skendo ambazo mtu zinakufanya wewe make line muda wote, lakini sio za baba na mama. Mimi sipendagi, sipendi kuona. Inakuwa
Kwa mfano ingekuwa wewe labda ndo Diamond, labda tumalizie kwa hivi. Ingekuwa ndo Diamond Platnumz, lakini unakuja kuambiwa kwamba mzee Nasib, mzee Abdul sio baba yako mzazi, lakini baba yako mlezi. Kwa upande wako ungefanyaje? Sababu inaonekana kwamba Hakuna support yoyote ambayo alikuwa akionekana akitoa Diamond Platnumz kwa mzee wake. Tumejaribu kuongea na mzee wake, ni kwamba katika maisha yake amewahi kumsaidia mara moja milioni 5 ambayo ilikuwa ya matibabu. Design kama hiyo, wewe kama ungekuwa ni Diamond Platnumz ungefanyaje? Ungemsaidia kama baba mlezi ama ungempotezea kabisa kama ambavyo inasemekana?
Mimi bwana mzazi bwana, au sio bwana? Mzazi kama mzazi mimi siwezi nikamtupa. Yaani hapa hata leo nikapata mawe kama yote yani, au sio bwana? Siwezi kumtupa wazazi. Lazima niwapende wote, nimpende baba, nimpende mama. Hiyo ndo dunia inavyotaka, kwa sababu tunaambiwa kabisa wazazi kama wazazi, si kama vijana, sababu zetu au maisha yetu yako miguuni kwa wazazi wetu. Au sio bwana? Kwa hiyo apende tu wote, afunguke tu bwana, ampende baba, ampende mama. Ndo maisha yanavyotaka hiyo.
Kwa hiyo hata kama baba mlezi,
Iwe baba mlezi, iwe baba mzazi, apende wote kwa sababu hiyo ndio ishatokea, au sio bwana? Apende tu mshua. Hiyo mimi ndio ushauri wangu. Hata nikikutana na Mondi leo naambia bwana, wewe mshua usimpotezee yule. Msaidie mshua, maisha yaende, tuache hizo skendo zingine ambazo zinaenda. Acha mama sijui kafanyaje, hata yeye ni mzazi, au sio bwana? Kuna watoto amezaa huko, baadaye ukija kule, kwa sababu akina Tifa wanalelewa huko, au sio bwana? Baadaye kija kutiwa sumu kwamba bwana wewe sio wazazi wako, atajichukuliaje? Kwa hiyo achukulie hivyo hivyo kama anavyochukulia yeye watoto wake, na yeye amchukulie mzazi wake hivyo hivyo bana. Faza maza, hawapende wote.
au sio mzee?
Yap.
Bwana, design kama umetisha hiyo.
Haina noma mwanangu.
Fresh. Bwana, nilikuwa nikipiga story na moja kati ya mdau ambaye nimekutana naye kitaani. Ametoa maoni yake vile kwa upande wake vile ambavyo anaona design kama ni story ambayo sasa hivi ina make headline sana kwenye platform nyingi tofauti tofauti. Hebu acha comment yako. Umeonaje kwa kitu ambacho amekizungumza huyu bro hapa? Unahisi kuna kitu gani ambacho umekipata hapa? Acha comment yako tuweze kwenda sawa ili utishe zaidi.